Mimi ukiniambia watu wengi hawajui haya katika AFCON. Sisi hii ni AFCON ya tatu.
Tatu.
AFCON ya kwanza tuliondoka na point 1 1980. Tulifungwa Nigeria 3-1, tukafungwa na Egypt 2-1, tukadraw na wenyeji wa mwaka huu Ivory Coast. Kwa hiyo tukaondoka na pointi. AFCON ya Cairo ile ambayo sisi ndo tulikuwa tumekwenda baada ya kuwafunga Uganda, na ambao mimi Mungu alinijalia nilikuwepo, nao pia hatukufanya vizuri sana. Nadhani tulifungwa si mechi zote au mechi sikumbuki sawa sawa, lakini na hasira hasira ile AFCON ilinitia hasira. Lakini nadhani tulipigwa na Senegal, tukapigwa na Kenya, sio tukapigwa na Algeria, something like that. Hii walau tumeondoka na point 2. Katika AFCON zote tulizoshiriki, hii kwetu ndio achievement. Achana ya mwaka 80, achana 2019. Hii AFCON 2023 kwa 24, hii ndio kwetu tumejitahidi sana. Kwa nataka niwaambie hilo watu walielewe. Sifa ziende kwa technical bench na wachezaji. Hatujawahi katika AFCON yoyote kati ya tatu kuondoka na points 2. Hii ndio ya kwanza. Tulikuwa tunayo nafasi ya kufuzu kwenda kwenye knockout stage, lakini quality yetu ndio pale ilipoishia. Wachezaji wamejitahidi, lakini tumekutana na walio bora zaidi yetu. Tumefungwa mechi moja tu na Morocco. Ukiangalia kiufundi, nimeangalia hapa mechi na nyinyi, kuna kitu tumekikosa, lakini tutakipata. Tunaweza kukipata. Kuna quality fulani tulizikosa kwenye kikosi, lakini all in all timu imecheza vizuri sana. Hasa nimependa kuanzia goalkeeping, Aishi leo amecheza vizuri sana. Nimependa backline yote kuanzia fullback wote wawili, Mwaikenda, Shabalala alikuwa na good performance. Nilikuwa naiangalia sura yake, unaiona ile spirit, national spirit iko kwenye uso wake, yani ile national spirit. Ukija kwa Bakari, Bakari leo hakuna hata mistake moja ameifanya, mistake hata moja. Baka kwangu ndio man of the match. Leo imenikumbusha wakati ule Baka tulipomsajili Young Africans, nilikuwa naletewa kesi nyingi sana mimi na Hersi. Kila siku ilikuwa kesi. Baka na Mayele walikuwa pale mazoezini Avic, mnoano ulikuwa mkubwa sana. Na Mayele ni star. Baka ndo kwanza alikuwa ametoka kucheza ligi ya Zanzibar. Ilikuwa vita kubwa mazoezini sana. Siku moja nilimwambia Mayele, huyu anaweza kaja kusaidia kwa striker mkubwa. Hiki anachokupa mazoezini ndicho kitakachokufanya uwe striker mkubwa. Leo Mayele ni mmoja katika mastriker wakubwa Afrika. Sasa nilikuwa naiangalia bato yao. No shot on target kwa Mayele. No shot on target ni Mohamed Ibrahim Bacca. No one. No one. Kwangu mimi ni kwa sababu Baka tu anacheza timu ya taifa ya Tanzania. Lakini ukiniambia mpaka hivi sasa katika level ya group stage, yani wakitafutwa madefender bora katika level hii ya group stage, Ibrahim Bacca, he is one of them. Yani yule ni completely central defender, completely libero, completely, yani amezaliwa ili awe libero. Anachowazidi malibero wengi waliopita. Tutaweza kuzungumzia wengi hapa katikati wamepita miaka 10, 15 nyuma, wote wa mwezi kwenye footwork, marking, ile wanasema Wajerumani, neno lao nimelisahau, lakini wanamaanisha hard to hard, kwamba beki yani ku hard to hard hamwezi. Baka anawazidi. Kwangu Baka hadeserve kucheza tena Tanzania kwa aina ya mabeki niliowaona AFCON. Inabidi tufanye kazi. Nataka nimpigie Hersi, tuanze kupanga bei.
Mapema.
Ikifika Juni yule shekhe, si watu wanamuona maagent wote wako hapa. Umemuona Baka wewe? Baka ni class ya kucheza kwenye Premier League, kwenye Primera, kwenye Bundesliga, kwenye Ligue 1 ya France.
Unamaanisha timu yoyote Baka akienda anacheza.
Kwa mfano hizi timu za Afrika sio anacheza na kwa star zote, kuanzia Ahli, Zamalek, sijui Mamelodi, nani anamweka nje Baka?
Lakini huko kuna watu.
Watu wanatakiwa waonekane hapa, kwani watu wanatakiwa waonekane porini? Watu wanaonekana uwanjani kwenye mpira, hakuna pori shekhe hapa tupokuwa tunaangalia. Kwa hiyo ikitokea basi, unajua kwa polisi yetu Yanga tamruhusu, ila Bacca ni top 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 class defender, top top kabisa, top. Kila kitu kwanza hana makosa, hana mistake. Unajua shida kubwa mabeki, lazima kuna siku utablanda, utapiga chenga. Yani anafanya kitu kwa usahihi. Sehemu ya kuclear na clear, sehemu ya kudribble na dribble, sehemu ya kuachia na achia, sehemu ya kwenda kufanya tackling anafanya. Yani yule ni top. Na naogopa kusema Watanzania wanaweza kufikiri kwa sababu ya uyanga wangu, lakini nitakwambia kitu kimoja, hakuna defender, sitaki kuwataja majina, hakuna defender yoyote katika miaka 15 iliyopita anamfikia Bacca.
Huo ni kwa upande wa Bacca. Pengine tumalizie kwa
Lakini timu nzima niseme timu nzima ni vizuri. Nimemuona Samatta, nimemuona Msuva, nimemuona jina wangu Haji, timu nzima. Faisal alikuwa na good first half. First half amenyang'anya sana mipira kuliko mchezaji wote leo. Faisal amenyang'anya sana mipira. Kusema ukweli, bahati iko yetu, lakini tulideserve kupata points 3. Hatukutengeneza nafasi clear chances, lakini tulideserve kupata points 3. Sisi tulikuwa much better kuliko Kongo, lakini Watanzania inaumiza, ila kwa tulichokipata leo tunacho cha kufanya kwenye next AFCON. Sijui next AFCON inafanyika wapi, kiacha ile ya 2027, lakini mimi leo mechi ya leo imeniridhisha kuliko mechi mbili za nyuma na Zambia na Morocco. Leo kulikuwa na fighting spirit, angalau kulikuwa na wakati wachezaji wanapasiana, angalau ulikuwa unaona wachezaji wanakihitaji kitu. Ni ile tu Kongo wachezaji wao wengi wana experience, wanacheza Europe na nini, lakini mimi wala nimeumia kwa sababu tumetolewa. Kwa sababu mimi plani yangu, yani hapa plani yangu mimi na Zai leo tulikuwa tunafuzu Jumatatu, sorry, Jumapili sisi tunaondoka.
Jumapili ya kesho kutwa.
Ilikuwa tayari na kwenda Abidjan. Mimi kwenda kuunga mkono timu yangu ya nchi. Hii ni nchi yangu brother. Mimi sina nchi nyingine. Shambia Zai bwana, no way. Lazima nikaunge mkono timu yangu. Yani ilikuwa tukishinda leo, kesho naingia online, naomba visa, Jumamosi asubuhi nakata KQ au Kenya Airways au Ethiopia, nenda. Lakini bahati mbaya Mungu hakutuandikia. Sijaumia kwa sababu nimeridhika, na ukiangalia AFCON za nyuma hatukufanya vizuri zaidi kuliko hii, manake naiona AFCON ijayo sio tu kwenda quarter finals, lakini tutakwenda kwenye hatua za ziada, za zaidi. Wasia wangu au neno langu kwa sheria zetu za kuwapa hadhi diaspora ambazo zimetufanya tuwe na hawa wachezaji wetu wa kidiaspora ni nzuri kwa nchi na natamani ziendelee kutumika, ila kweli tutafuta. Leo tumecheza hapa mechi, ukiacha Haji Mnoga, baadaye akaingia yule anaitwa nani, Morris, anaitwa nani?
Naitwa Morris pamoja na Kokola Mombwa.
Kokola Mombo ni mchezaji wa timu ya taifa.
Mombwa ni mchezaji wa timu ya taifa anachezea Australia.
Nimemwona kaingia lakini simjui. Sasa tutafute quality kweli, kama tunataka kuleta diaspora, kama tunataka kuleta wachezaji foreigners wawe na quality. Yaani huwezi kumwacha mchezaji ambaye anacheza ligi ya Tanzania yuko bora kuliko hawa. Tusiangalie, mimi sisemi, lakini tu sijui, maana mimi naye niko controversy kuna wakati. Lakini kama tunataka kuleta na sheria ya kuwapa hadhi hawa wachezaji, basi tulete wachezaji kweli, tusilete omba Mungu. Sababu kuna wengine kwenye timu baraka aminyelee kizungu tu, lakini wengine wote mimi mwenyewe sasa hivi naweza nikapambana kuliko wao. Tulete kweli wachezaji, sababu hii sheria wanaitumia nchi nyingi.
Kongo wanaitumia, Algeria, kama nchi za Kiarabu ukiacha Egypt, Misri, Tunisia, Morocco, Algeria. Ukiacha Egypt, sorry, Algeria, Morocco na Tunisia wanaitumia sana sheria hiyo. Mtu yote babu yake, sio wao angalii baba, hata babu. Yaani kwa mfano mimi mzee Manara, basi kama nimezaliwa Ulaya, nimesoma Ulaya, nimeishi Ulaya, kule hujacheza timu ya taifa ya Ufaransa au ya Spain, wanakupa hiyo hadhi. Sasa sisi tunapaswa kuitumia hiyo nafasi, lakini tulete wachezaji kweli, sio waomba Mungu wenzetu. Yaani huwezi kusema unamuacha mchezaji kwa sababu tu anacheza ligi kuu ya Tanzania, eti kuna mchezaji anacheza ligi daraja la 6 huko. Kwanza tuhitaji mchezaji wa daraja la 5 la 4, sio hapana, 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 hapana.
Kwa nadhani idadi kubwa iliyoletwa safari hii haijatosheleza
Hawa nje, 90% ya nje walioletwa waomba Mungu. Nakwambia mimi. Simuona kwani mpira unachezwa chooni hapa. Wachezaji hawezi kucheza daraja la 4 alafu hapa akawa anatusaidia kwenye AFCON. Haiwezekani. Yaani mbona mchezaji daraja 4 Uingereza, daraja 4 France, daraja ya 3 Spain. Hapana, hapana. Hapana. Ni bora umchukue mchezaji anayecheza Premier League ya Tanzania kuliko umchukue mchezaji wa daraja ya 5 Uingereza. Shekhe, mimi nimekwenda Uingereza mara nyingi. Ligi daraja la 4 la Uingereza, wallahi na hapa haina tofauti na rugby. Mimi nilikwenda mechi moja cha sijui Huddersfield, kuna matimu yao ya Kiingereza ya kibagumashi bagumashi. Kwanza ilikuwa imeanguka barafu. Nimekaa dakika 5 tu nikaondoka, nika request Uber nikaondoka. Pu, pu, pu. Hamna mpira. Sana zaidi mchezaji wa daraja 4 akaja kutusaidia sisi timu ya taifa. Tuachane na hawa wachezaji wa daraja 4 na 3. Tuachane kabisa. Hatusaidii. Ngoja. Wamekuja wametusaidia nini? Kuna mmoja na manywele kama Yesu, katusaidia nini?
Amecheza mechi ya kwanza.
Bwana wewe. Kasema nini kacheza kama Mungu bwana.
Na hizi taarifa za kocha kusimamishwa kwa takriban michezo 8 timu ya taifa.
Mimi nimefurahi pale mna kocha.
Amroch.
Hamna kocha. Kocha huwezi kuwa wewe kocha wakati wewe agent, wakati hamna kocha chochote. Tafute kocha kweli wa timu ya taifa atuandae kwa ajili ya AFCON inayofuata. Naomba hili, hata kama mnanichukia, ni kweli hamna kocha pale, hamna kocha. Si ndio katuletea hawa wachezaji wanaocheza daraja ya tatu? Sheikh, mchezaji hivyo, unajua Australia, ligi ya Australia, mchezaji anacheza daraja ya 6 Australia. Kuna mmoja asikia cha daraja ya milioni, sio kwa nchi gani? Toa hamna kitu. Wachezaji hawa wenzetu, sisemi wala siwabagui, lakini hawana uwezo. Tukipata wachezaji wenye uwezo sasa hivi. Nimefurahi ni performance ya leo sana kusema kweli, wala msiwalaumu wa Tanzania wenzangu, wala msijisikie eti mmeshindwa. Hapana, kwa standard yetu kupata points 2 kwenye group ambalo watu walitabiri kwamba tutapata hata pointi 1, tumshukuru Mwenyezi Mungu. Wala msione mmeonewa, wala tusione kwamba hapana. Kwanza mnaonewa nini? Wachezaji wetu hawa ndio kwanza maskini ya Mungu hawana experience, ukiacha kina Samatta na wachache. Nawashukuru na nimependa kusema kweli kila kitu timu ya taifa.
Na la kwangu la mwisho hapo hapo kwenye mashindano. Ivory Coast ameandaa mashindano, takriban viwanja 5 vimetumika sofa, kuanzia mashabiki, miundombinu. Tanzania tuna takriban miaka 3 ijayo ya kuandaa AFCON. Unadhani kwa jinsi ambavyo umekuwa ukifuatilia kwa ukaribu, nini hasa kama nchi tufanye, nini hasa kama timu kwa vijana wa baadaye kwa ajili ya kuiwakilisha vizuri ili tusimalize kwenye makundi, angalau tuende kwenye knockout stage?
AFCON 2027 mimi naamini sio tu kwenye knockout stage. Naweza tukafanya vizuri zaidi mpaka level ya nusu finali mpaka robo. Lakini hilo la preparation ndo muhimu. Kwa mfano, Tanzania, Kenya, Uganda inaenda kwa pamoja. Labda sisi Tanzania kwa hali ilivyo naweza tukatumia viwanja viwili, labda Dar na Zanzibar. Tuanze kuandaa Kama itakuwa viwili, maana yake tunapaswa kwa mji kama Dar es Salaam au Zanzibar, viwanja vipo na nimeona serikali ya Zanzibar inataka kujenga kiwanja kingine, lakini tunazo training grounds tunazo?
Hapo ndo kwenye shida.
Hatuna. Dar es Salaam hii yote na ukubwa wake na ufahari wake, mpaka sasa hivi hatujaandaa training ground, na haitakiwi moja, haitakiwi moja, proper training grounds za hizo timu za taifa zitakazokuja 2027. Sasa maandalizi ya hii ni 2024. Dar es Salaam hatuna challenge ya hoteli, Zanzibar haina challenge ya hoteli, lakini tunazo training grounds. Tumejipanga. Maana training ground iliyokuwepo hapa ni ya Chamazi, ndio timu kama Cameroon, Nigeria, Senegal, South Africa inaweza kafanya. Bado ile ni ya nyasi bandia. Sijui kama Azam washajenga ya nyasi asilia ambazo ndio standard ya CAF. Hivi tunahitaji muda gani kutengeneza chini ya miezi 6 na sio moja mwaka. Kamati ya maandalizi ya AFCON ijipange katika eneo hilo la kwanza. Lakini la pili, katika mimi ninafuatilia sana mpira wa Afrika. Ivory Coast wamejitahidi sana kwenye swala la mashabiki. Si wengi, lakini huwa wanatoa zile takwimu kabla ya dakika 10 15 idadi ya mashabiki. Utakuta mashabiki wanatakiwa labda uwanja una capacity ya watu 40,000 30,000. Viwanja vingi nafika 27,000, 26,000. Wamejitahidi sana Ivory Coast. Sana. Sisi eneo hilo tumejipanga vipi? Sisi timu ya taifa inacheza uwanja wa taifa au wa Mkapa watu 57,000, tunakwenda watu 12,000. National team iko mikakati, tunatumia hii AFCON ya Ivory Coast kujifunza wenzetu wametumia mbinu gani, wamefanyaje, ninapoona na hivi Ivory Coast nimefurahi, mimi nimefurahi sana kwa Ivory Coast kuingia ili mashindano yaendelee kuwa active, ingawa nao timu hawana, lakini uwepo wao utasaidia kufanya wananchi wa Cote d'Ivoire waendelee kusupport haya mashindano. Sasa sisi tunajifunza, challenge yangu tunajifunza. Tuache mbinu za kizamani za kuna vispika. Asifai shekhe. Mshabiki wa mpira haitu kwa kispika, tutafute mbinu sahihi. Wiji nipo, mmenifungia, lakini njooni. Zai atawafungulia mlango, nitawashauri mtake msitake.
Wanasema unamaliza
Eneo hilo langu mimi.
peke yako.
Asiseme peke yangu, lakini langu mimi. Mimi naangalia mashindano, najua, lakini mimi najua hawawezi kunikwepa. Hata serikali haiwezi kukubali. Hawezi kunikwepa wewe.
Shukrani sana.
Utanikwepaje katika kwanza nchi yangu na mimi ndio eneo langu. Ya unanikwepaje? Mimi ndio bingwa wa promotion Afrika Mashariki na Kati, hakuna mdudu yoyote ananiweza mimi kwenye promo.